Watendaji wa serikali tulioko hapa na jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania, tumpongeze Rais Samia Suluhu Hassan kwa lile jambo letu. Amefanya maamuzi magumu sahihi kwa wakati ya kupandisha mishahara kwa asilimia 23.3. Tumpe hongera sana. Nyie ni mashahidi, tuulizane, mara ya mwisho mshahara kupanda ilikuwa lini? Kwa hiyo Rais Samia amejipambanua kwamba ni kiongozi ambaye anafanya maamuzi kwa wakati sahihi na kwa maslahi mapana, na amethibitisha ni mama. Si unajua mama anavyoongea na watoto. Aliongea Mei Mosi asema jambo letu lipo, subirini. Hiyo sisi kama wafanyakazi tunampongeza, lakini tumwahidi sasa kwamba na sisi tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa bidii, haki inakwenda na wajibu. Tujiulize kwamba mimi niko ofisi ya mkuu wa mkoa, nimesikiliza kero ngapi ya watu wanaokuja hapa ofisini ili uendane na hiyo ongezeko. Mimi niko bandarini, nimeharakisha kiasi gani utoaji wa makontena ili mapato yaongezeke. Mimi niko uhamiaji, nimewapokea kiungwana na kiukarimu wafanyabiashara kutoka Kongo, Malawi, Zambia, wakaja hapa wakaenjoy, wakafanya biashara na wakaacha hela nzuri hapa. Tujiulize, sisi jeshi la polisi tumefanya jitihada gani za kuhakikishia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam usalama ili wafanye shughuli zao vizuri, watu waende benki kwa usalama, watoe hela, wafanye biashara. TRA, tujiulize katika nyongeza, sisi kama wafanyakazi tumefanya jitihada gani za kuondoa urasimu wa makadirio na kuhakikisha mizigo inatoka kwa haraka? Je, tumeonea watu? Makadirio haya ni ya kweli? Ni kwa mujibu wa sheria? Yametoka kwa njia sahihi, kwa haraka? Kila mmoja ana wajibu. Kwa hiyo leo hapa tupo kuthibitisha hiyo kwamba sisi tuna wajibu wa kuwahudumia hawa wafanyabiashara vizuri ili wao walipe kodi, sisi ile nyongeza ambao rais ameitoa inategemeana na makusanyo ya serikali ikiwemo kodi. Kwa hiyo sisi tunategemeana. Kimsingi ni kwamba kodi ikiwa sehemu ya mapato ya serikali, mapato hayo ndio determinant ya wewe kuweza kulipa mishahara ya watu, ukubwa wa mishahara, miradi ya maendeleo, huduma kwa wananchi, kuendesha serikali. Kwa hiyo tunao wajibu mkubwa wa kuwalea hawa jumuiya ya wafanyabiashara na wawekezaji na watu wote wanaolipa kodi kuona kwamba mapato ya serikali hayayumbi, yanaendelea kuongezeka.